Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Saleh Jembe tupige story namna ambavyo ameona pressure ambayo inaendelea kuikumba klabu ya Simba ikiwa mashabiki na wanachama sasa imefika mwisho baada ya kupoteza mchezo mitatu ya Uhuru.
Tumeisherehekea vizuri kwa amani na utulivu, raha kabisa. Naam.
Jembe, juzi kulikuwa na mchezo wa Mzizima Dabi, Azam alifanikiwa kushinda, lakini kilichotokea ni vurugu kwa mashabiki na wanachama klabu ya Simba. Wengine wanaona shida kubwa ni wachezaji, wengine shida ni viongozi, wengine shida ni benchi. Kila mmoja anazungumza lake. Selemani Matola, mzigo wote umemdondokea. Simba kwa sawa kuona sasa inatosha tulipofikia
Unajua Simba wamekuwa na maoni mengi, na katika maoni yao mengi yanathibitisha kwamba hakuna utulivu, kwamba Simba hawajatulia. Wanajaribu kuzungumza kila mtu anaolisikia la kwake, na mimi ndio naona kwamba hilo ndio tatizo kubwa sana, kwa sababu kama wataendelea na hivyo, maana yake utulivu hautapatikana, na bila utulivu itakuwa vigumu sana kwao wao kuona nini kinachowafanya wayumbe. Mfano, ukiangalia timu yao wote wanakiri kwamba timu yao inacheza vizuri, lakini haitumii nafasi. Sasa kutumia nafasi ni swali ambalo linamhusu nani? Mangungu.
mchezaji.
Swala la kutumia nafasi linamhusu kocha tu peke yake. Na hii inakuja kwangu kuna ile history na record ambazo nilikuwa nimewaambia mara nyingi sana. Unajua sisi wengine tuna bahati kama hivi tumekuwa tumezifahamu au tumefanya kazi na Simba na Yanga na mpira wa Tanzania kwa muda mrefu. Kuna history na record inaonyesha hivi, timu inapotokea haifanyi vizuri kwa upande wa Yanga, wao wanakwenda direct kwa wachezaji. Nimeshawaambia wameshawahi kuchapa dibakora wachezaji wao. Lakini Simba nikawaambia ndio timu au club inadekeza sana wachezaji wake. Na hauwezi kuamini hili linakwenda kwenye trend hiyo hiyo, kwamba kila siku watu wanaendelea kusema viongozi, wakati wanaoharibu ni wachezaji. Mchezaji anayeshindwa kufunga ndani ya sita, mpira umeshamrudia yeye kama rebound, anapaisha. Hii ni swala la Mangungu. Sasa yani mimi sisemi kama nataka kumtetea Mangungu au vyovyote vile, lakini nataka kujaribu kuangalia kwamba solution wanaweza wakaipata vipi. Lakini kwa viongozi sasa, mfano kama Simba Sports Club wenyewe wanamlalamikia kiongozi wao Mangungu, wanakuwa na hoja yao, wanasema amekaa muda mrefu bila kuleta mafanikio. Hiyo kwenye sehemu hiyo wanaweza wakawa wana hoja, na yeye kama kiongozi wao anaweza akawajibu, kwa sababu wao wanaamini, wanaona hakuna mafanikio kwa kipindi chote kile, na yeye ameendelea kuwepo pale. Lakini kwa nini kutoka? Nafikiri labda kuna uchaguzi kama alivyowaambia kwenye mkutano mkuu, wakutane kwenye uchaguzi, labda wanaweza wakakutana pale wakamalizana. Lakini kingine ambacho mimi nimekiona kwa Simba,